Na wasiwasi umeibuliwa na wakaazi na wanaharakati baada ya mtengenezaji binafsi kukata miti kinyume na sheria kando ya barabara Machakos Liwatoni. Wamepinga madai ya msanidi programu binafsi kutochukua hatua kwa kukata miti 20 iliyopandwa katika barabara ya watembea miguu. Juhudi za kupata maoni kutoka kwa msanidi programu ambaye ofisi yake iko karibu na eneo la tukio hilo hazikufua dafu, kwani hakuna aliyekuwa tayari kuzungumza na wanahabari.
Leo wamekata miti ambayo sasa imekomaa. Ni miti ambayo inaleta kivuli, ni miti ambayo inachangia mambo ya mazingira, ni miti ambayo inachukua miaka. Kama hii miti waliokata ni ya miaka zaidi 20. Kuna watu wanafanya kazi hapo kwenye hivyo vibanda ambao pia ni mazingira yao. Kuna ndege na nini ambazo sasa zimekuwa katika hali taabani, na yeye amekuja kujenga ukuta kwenye road reserve. Maanake hapa anapojenga sio mahali pake.
Mimi nimekaa hapa for more than 35 years hapa jua kali, na hizi miti baadhi yake mimi ni mpandaji wake. Nimesikia uchungu sana, nimezunguka sana, nimefanya juu chini mpaka nimeenda mpaka kwa anti-corruption, kwa maana alivyoshikwa huyu contractor akapelekwa kule, alirudi akaanza tena kufanya mambo yake. Nimeenda tena kwa anti-corruption, hata sasa hivi natoka huko, kwamba ni kwa nini huyu alienda kule alifanya nini. Anti-corruption ameniambia niende kwa county na nimeshindwa. Vile nimepata daktari anisaidie, ananisaidia hivi, naomba ikiwa hii miti Ruto ndio ameruhusu ama ni serikali imeruhusu ama ni county, tujue aliruhusu kwa lengo gani na atapanda vipi hii miti irudi.